Fabian Theophil Nkingwa ni mdau ambaye nimeligundua hilo tatizo katika jamii yetu kwamba kuna changamoto ya malezi ya watoto wetu, na kwa kuwa hawa wasichana wa kazi imekuwa ni changamoto kubwa sana, na wengine hawana uwezo wa kulea watoto. Nakuta mtu kamleta mtoto ili aje kuwalea watoto wenzake. Kwa hiyo tulichokifanya hapa ni kuwa train walezi wa watoto ili waweze kujua namna ya kuweza kuwalea watoto. Kwa hiyo tunachokifanya katika day care center yetu ambayo ni inaitwa Twiga Kids Corner iliyopo hapa Flamingo Madale, tunawalea watoto mchana kutwa nzima, lakini pia kuna watu ambao kwa majukumu yao au kwa shughuli za kijamii wanaweza wakaenda kwenye majukumu mbalimbali, iwe ni harusi, misiba na mambo mengine. Kwa hiyo kuna wakati fulani muda wa usiku watoto wanakuja. Kwa hiyo tumeanzisha program maalum ambayo tumetumia lugha ya kwamba ni mtoko, kuwa huru katika mtoko wa usiku. Ukiwa na huduma yoyote ya kijamii, shughuli yoyote ya kijamii na huna mahali pa kumpeleka mtoto, basi unaweza kutuletea mtoto wako kwa aidha usiku kucha, au kama ni sherehe itaisha saa 6, saa 7, ukimaliza unarudi kuja kumpitia. Na hii ni kwa ajili ya kulinda haki za watoto, kwa sababu si busara sana kwenda na mtoto kwenye harusi usiku, si busara sana kwenda na mtoto kwenye msiba. Lakini sisi kama wazazi walezi ni sehemu ya jamii, kwa hiyo inatupasa tuweze kushiriki kwenye masuala ya kijamii. Kwanza kabisa kama nilivyosema hapo awali kwamba mtoto house girl mara nyingi unakuta kwamba ni mtoto, wengi unakuta amemaliza darasa la 7 kufanikiwa kwenda sekondari, bado ni mtoto mdogo, hajawa na ukomavu wa kusema kwamba awe mlezi. Kwa hiyo kwanza tunamkosesha huyu mlezi mwenyewe tunayempa ni mtoto, tunaanza kumtwisha majukumu ya kiutu uzima. Lakini jingine, ukatili kwa watoto umekuwa ukijitokeza kwa hali ya juu sana. Wapo watoto wengine ambao wameteseka kwenye familia zao, anapokuja nyumbani kwako anakuta huyu mtoto anaanza kupata raha ambazo yeye hakuzipata utotoni, anaanza kuyaleta manyanyaso kwa mtoto wao. Sasa wazazi walio wengi wanashindwa kuelewa kwamba kumwacha mtoto kwenye mikono ambayo si salama sana kwa mahouse girl ambao hawajawa trained, inamwathiri mtoto wake mwenyewe. Kwa sisi kwa kulitazama hilo na kwa kulitambua tukaona kwamba ni vizuri tuweze kulichukua hilo jukumu na kuwaweka hapa. Na kwa sababu hiyo tukasema kwamba tunategemea kwamba mwezi ujao tutafunga CCTV kamera na kutakuwa kuna app ambayo mzazi akimwacha mtoto hapa anaweza akafuatilia mtoto wake anafanya vipi. Kwa hiyo upo uwezekano mkubwa akawa anajua tu kwamba mtoto wangu sasa hivi anakuwa yuko na amani kule aliko, wakati wote akitaka kufuatilia. Hata walezi wetu wakijua kabisa kwamba tunafuatilia na wazazi wao, kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hakuna, yani kuna kuwa na uhakika wa usalama mtoto anapokuwepo. Gharama ni rafiki kwa jamii ya Kitanzania, kwa sababu kama mzazi akija hapa akimwacha ule usiku, kama anakwenda kwenye mtoko wa usiku, ni gharama ndogo ambayo naamini kwamba kila mzazi anaweza kutulipa shilingi 5,000 ili mtoto awepo hapa, yeye akawa huru na mishughuliko yake. Lakini kama atategemea kwamba huduma ya chakula na mahitaji mengine iwe hapa hapa, kwa kuna gharama ndogo anaongezea ya hiyo chakula. Lakini wengine wanaleta hapa watoto, anatulipa 5,000 lakini ameleta package ya vitu ambavyo anatakiwa kula. Lakini kama atategemea chakula kutoka hapa hapa, anaongezea 5,000 nyingine kwa ajili ya mahitaji ya chakula. Kwa hiyo usiku kucha anaweza akatuachia mtoto, na kama atakwenda huko ataona kwamba saa 7 saa 8 usiku ndo anarudi, amekwenda kwenye starehe, amekwenda kwenye nini, akija kumchukua anakuta mtoto yuko salama kabisa. Ipo michezo ya watoto, zipo sehemu za mapumziko na mambo mengine ambayo mtoto hawezi kukosa ile amani ambayo angeweza kuipata akiwa nyumbani. Wanaweza wakafika moja kwa moja ofisini kwetu hapa Flamingo, ni nyuma ya Polokwane. Wenyeji wa hapo wanafahamu, lakini wakitaka kutupata kwa simu wanaweza wakapiga kwa namba 0715 27 14, 0715 27 14 39. Lakini pia wanaweza wakapiga simu kwa 0688 413 222, 0688 413 222.